Hatutaki kingine chochote wala hatudai lolote lingine kwa serikali na vyombo vyake vya dola. Hatudai lingine lolote. Wakitaka kodi tunawapa, tukinunua tunadai risiti, tukiuza tunatoa risiti, ili pesa zipatikane, serikali iendeshe mambo yake vizuri. Miongoni mwake ni kwamba vyombo vya dola viweze kufanya kazi zake vizuri, tuwalipe mishahara. Ndugu zangu, tunafanya hayo kwa sababu tunajua mchango wao mkubwa, na nyumba inapovurugika tukasikia tu kwamba mambo yanatokea, lakini ni watu wasiojulikana na hakuna anayekamatwa, nyumba haina amani, haiingiliki. Najuaje kwamba hata mimi leo hivi nikiondoka hapa nikipanda kushoto nitakutana na watu wasiojulikana? Lakini nafikiri itakuwa ni faraja kwa wengine kusikia kwamba baada ya siku mbili tatu, wiki moja. Tunasema kwa sababu tunajua serikali inaweza. Tunasema kwa sababu tunajua jeshi la polisi linaweza. Wakitaka wanaweza. Na sisi tunaomba Mungu awafanye watake wafanye haya mambo ili tujisikie salama. Nikilala nyumbani kwangu, kitandani pangu, nijue niko salama. Tunataka katika nyumba hii tuwe na furaha, tukicheza cheza tucheze cheze, tukicheka tucheke kweli, tukifurahi tufurahi kweli. Watoto wetu wakienda shule tujue watarudi salama. Watoto wetu wakifanya kazi tujue wako salama, na kila mmoja ajisikie yuko salama. Hawa nyoka walioingia, tunataka kumwomba Mungu aisaidie serikali watoke, ili nyumba yetu iwe salama ikalike. Kimoja, niliwahi kupata simu kutoka kwa mtu akisema sitaki kukuona, lakini nataka kukuomba msamaha, kwa sababu na mimi nilijua lile linalomhusu fulani. Tusicheze na Mungu wetu. Tunakuja hapa kumwambia Mungu kwa sababu tunajua Mungu anaweza. Lakini tunapokuja hapa hatuji kwa ushabiki wowote. Na shida ambayo ninaona kwamba tunaipata wakati huu, Tanzania hatujamaliza uchaguzi. Tangu uchaguzi uishe, kumekuwa na mgawanyiko wa fikra, kumekuwa na mgawanyiko wa mitazamo, kumekuwa na kutokuelewana. Hatujatoka kwenye usingizi wa uchaguzi tuliokwisha kufanya, ambapo tayari tumemaliza uchaguzi, tuna rais na tuna serikali, na tunachotazamia ni viongozi waliopo kuunganisha taifa liwe taifa lenye umoja, lina amani. Ndugu zangu, unajua kama mimi na wewe hatupatani, hata kama nitasema kitu kizuri juu yako utasema nimekutukana. Kumekuwa na mivutano hii ya kisiasa ambayo imekuwa ni sehemu ya kutufikisha mahali hapa tulipo. Aliyeguswa ni wa chama gani, jambo linakwenda tofauti. Hatujatoka kwenye usingizi. Tumuombe Mungu atutoe katika usingizi wa uchaguzi ule, katika visa na visasi vya uchaguzi uliopita, atuunganishe kama wana wa familia moja katika taifa hili. Tusitazamane kwa rangi za vyama wala kwa dini zetu, tutazamane kama watoto wa taifa moja. Na kazi kubwa ya rais katika nchi na serikali yake ni kuunganisha taifa. Ndipo mnapoweza kuzungumza juu ya maendeleo. Tunataka umoja katika taifa hili. Tunataka twende pamoja, maana nchi haiendelei pasipo watu wote kwenda pamoja. Tunataka bunge letu lizungumze mambo yetu sisi kama bunge. Hatukupeleka kule vyama vya siasa, tumepeleka wawakilishi kwa ajili yetu. Tumechagua rais si kwa sababu ya chama chochote, tumechagua rais kwa sababu ya nchi yetu na kwa ajili yetu wote, atuunganishe kama taifa, ambazo leo hii tunataka kumwambia zikome katika jina la Yesu. Tunaona bunduki, lakini ni watu. Hawa watu ni wakina nani? Kama sisi hatuwajui, Mungu awajue na atusaidie kushughulika nao, abadilishe mioyo yao, hata kama ni ya mawe iweze kuwa mioyo ya nyama, ili nyumba yetu iwe na amani. Bwana asifiwe sana. Cha kutu.
Tutakwenda kuomba kwa ajili ya wenzetu wahanga wa matukio mbalimbali ya kutisha, ya kuumiza yaliyotokea katika nchi yetu.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amini. Na tuenende na amani ya Bwana, tukamtumikie Bwana kwa